Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Na mtazamaji wa Lupogo TV, karibu kwa mara nyingine katika TV yako pendwa na murua kabisa. Na leo hii mimi niko maeneo yangu ya kujidai, nimemtembelea mtu mmoja mzito sana, lakini huyu siwezi kumtambulisha kiasarasara au kirahisi rahisi, lazima nimtambulishe kimkakati kidogo. Nataka nitumie ile kwa Kiingereza mnaita surprise. Sasa kabla sijamkaribisha huyu ambaye nataka niongee naye leo, hebu sikiliza kwanza hili shairi. Niliwahi kulitunga shairi moja matata sana. Hebu kula kwanza chuma hiki, alafu baadaye nitakwambia nipo na nani. Profesa mdogo sana Mzumbe kapatikana. Dogo ila machachari, dogo ila ni ngangari, dogo ila mashuhuri, dogo iye hana jeuri, dogo iye hana kiburi, dogo kichwani mzuri. Profesa mdogo sana Mzumbe kapatikana. Theobald jina lake, Frank pia jina lake, IDS ndo kwake, mazingira uga wake, na kujuza mambo yake, ana miradi ya kwake. Profesa mdogo sana Mzumbe kapatikana. Miradi yake kabambe ina faida Mzumbe, walimu toka Mzumbe wanasoma bila kimbembe, Teo hapendi uzembe, leo mwacha tambe. Profesa mdogo sana Mzumbe kapatikana. Makala za huyu mwamba, majarida yake mwamba ni yale yanayobamba, Elsevier yenye namba, Taylor na Francis namba, nyumbani kwa huyu mwamba. Profesa mdogo sana Mzumbe kapatikana. Huu ukurasa mpya, haya ni maisha mapya, hii sasa ngazi mpya, utaona mambo mapya, utapata vitu vipya, uzoefu pia mpya. Profesa mdogo sana Mzumbe kapatikana. Kongole Profesa Teo, hongera Profesa Teo, heko sana Profesa Teo, safi sana Profesa Teo, wewe jembe Profesa Teo, barikiwa sana Profesa Teo. Profesa mdogo sana Mzumbe kapatikana. Yes, baada ya kulisikiliza shairi sasa unaweza ukawa umepata picha kwamba huyu ni nani. Huyu ni profesa ambaye ni mdogo sana, ni mdogo sana. Unajua haya madaraja ya kiprofesa huwa mara nyingi sana watu wanayapata wakiwa wazee, miaka 50 na ngapi huko, miaka 60. Lakini Chuo Kikuu Mzumbe tumebahatika kumpata profesa mdogo sana. Ndio maana shairi langu lina anwani yake ni kwamba profesa mdogo sana Mzumbe amepatikana. Karibu sana profesa.
Asante sana.
Profesa, kwa mara ya kwanza karibu sana Lupogo TV. Na sijafika kwa kubahatisha, ni kwa kabisa kwamba profesa una kitu cha ziada kikubwa sana. Kwa hiyo tukaona kwamba si vibaya tukawashirikisha Watanzania, lakini ninaamini si tu Watanzania watapata kuhabarika, lakini kuna baadhi watapata kuhamasika, kwa sababu tuna wanataaluma wachanga kama sisi. Of course watu kama sisi tumekuwa tunahamasika kabla hata hujawa profesa, kwa sababu tupo na wewe hapa siku zote. Sasa profesa, hebu kabla haujaelezea kwenye hiyo swala la uprofesa uliupataje na labda pengine safari yako ilikuwaje, hebu tuanze na utambulisho. Ujitambulishe vizuri kabisa, na ninakupa nafasi ya kujitambulisha tu yale ambayo unataka Watanzania wa Afrika au dunia nzima isikie kutoka kwako. Yale ambayo hutaki dunia isikie, basi unaweza ukaachana nayo. Karibu sana profesa.
Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru Lupogo TV kwa kuweza kunipa fursa hii wa kuweza kuzungumza na mimi juu ya mimi ni nani, historia yangu na namna gani nimeweza kufika hapa nilipofika katika hii rank ya kuwa associate professor. Ya mimi kwa jina naitwa Professor Theobald Frank Theodori. Ni profesa mshiriki katika idara ya mazingira ya Chuo Kikuu Mzumbe. Hii idara iko katika taasisi ya taaluma za maendeleo ya Chuo Kikuu Mzumbe. Ya nimebobea katika masuala mazima ya mazingira, lakini hususan katika masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi, au tunaita kwa Kiingereza tunaita climate change. Hilo ndio naweza nikajitambulisha hivyo.
Asante sana. Tunakushukuru sana profesa. Profesa, Safari yako ya kiakademia huenda pengine ikawa ni tofauti sana na safari zingine za watu wengine, hususan huenda pengine hata mimi, kwa sababu mimi pia ni mhadhiri wa hiki chuo kama wewe, lakini ninafikiri siwezi nikaifikia hiyo level au hiyo historia uliyoweka. Sasa hebu tuambie siri ya wewe kuwa profesa mdogo. Japo sijafanya utafiti, lakini huenda pengine ukawa profesa mdogo Tanzania, au kama mpo basi mpo wachache sana. Siri hii ya wewe kuwa kulifikia hili daraja la profesa mshiriki, wakati mwingine sisi huwa tunaishia tu profesa, unajua sawa. Kwa faida ya watazamaji wa Lupogo TV, jamani, haya madaraja haya ya kitaaluma vyuo vikuu, tunaanza na mkufunzi, kwa Kiingereza inaitwa tutorial assistant. Baada ya tutorial assistant, tutorial assistant ni mtu mwenye shahada ya awali. Ukishapata shahada ya pili, wewe unahama kwenye kutoka mkufunzi unakuwa mhadhiri msaidizi au assistant lecturer, una shahada yako ya umahiri. Baada ya pale ukishapata shahada ya uzamivu au PhD, unaitwa mhadhiri, unapanda daraja la mhadhiri au kwa Kiingereza unasema lecturer. Baada ya lecturer sasa, baada ya PhD, kinachofuata pale ni mwendo wa kuandika maandiko ya kitaaluma ambayo yanaaminika na yachapishwe katika majarida ya kuaminika, yanapita kwenye tanuri la moto vizuri. Ukishaandika kuna idadi ya machapisho ambayo yanahesabika katika alama au katika point. Ukishafika point fulani unatoka kwenye mhadhiri kwenda kwenye mhadhiri mwandamizi au kwa Kiingereza tunaita senior lecturer. Na ukishatoka kwenye senior lecturer, ukishaandika, ukisha publish katika hayo majarida ya kuaminika na ulichoandika kikatathminiwa kikawa kina washawishi watu kwamba kweli umefanya utafiti na utafiti ambao unaleta tija kwa jamii, unatoka kutoka katika cheo cha au daraja la mhadhiri mwandamizi kwenda katika profesa mshiriki au kwa Kiingereza ni associate professor. Kwa hiyo huyu ambaye naongea naye hapa ndo amepanda kuwa associate professor au profesa mshiriki kama mwenyewe alivyojitambulisha. Sasa twende sasa kwenye swali langu. Siri ya kulifikia hili daraja ambalo ni daraja kubwa sana tunapozungumzia maprofesa katika, tukichukulia katika chuo kikuu Mzumbe, nafikiri wewe sasa ni kati ya maprofesa wachache sana, ni kati ya maprofesa wachache sana na nafikiri chuo kikuu Mzumbe bado hatujafika maprofesa 10 bila shaka. Kwa hiyo unapozungumzia maprofesa ambao namba yao ni chini ya 10 katika taasisi, kwa hiyo ni watu wachache sana, na wewe umebahatika ukipata hii daraja ukiwa mdogo. Siri ya hayo mafanikio makubwa kiasi hiki ni yapi? Ni siri ni nini?
Asante sana Lupogo kwa swali lako zuri. Ya, of course, toka nilipokuwa mdogo, bahati mbaya sana nilipoteza wazazi wangu nikiwa bado mdogo sana.
Pole sana.
Kwa hiyo nilikuwa ninasukumwa kwamba lazima nifanye kazi kwa bidii, kwa maana kwamba nisome kwa bidii na lazima nizingatie nidhamu. Kwa sababu niliona hiyo ndio ilikuwa njia ya kuweza kufikia mafanikio ya kweli. Kwa hiyo nilitoka nikiwa nimemaliza darasa la saba, mimi nishampoteza mama yangu, na bahati mbaya sana wakati namaliza kidato cha nne nilipoteza baba yangu. Kwa hiyo nilikuwa na kitu kinanisukuma, na mimi kwa upande wa mama yangu ndo nilikuwa mkubwa, nina wadogo zangu wengine. Kwa hiyo na bahati mbaya katika familia yetu hamna mtu ambaye alikuwa amesoma kwa level za juu, tuseme kwamba amefika angalau kidato cha 5 na 6. Kwa hiyo nilitaka kuondoa hiyo dhana ya ndugu zangu kwenye familia kwamba kwenye familia yetu hatuwezi ku cross ile border ya kutoka kidato ile O level kwenda advance. So nilikuwa ni nadhani kwenye familia nilikuwa mtu wa kwanza kuweza kucross hiyo border. Na nilifanya hivyo makusudi kwa sababu nilikuwa na wadogo zangu ambao nilikuwa najua nikicross ile border basi itakuwa ni reference point nzuri kwao. Lakini kikubwa zaidi nadhani ni kufanya kazi, kwanza ni kumtanguliza Mungu. Ya, mimi ni mtu ambaye naamini sana katika kumwamini Mungu na kumtegemea katika kila kitu. Kwa hiyo siku zote Mungu amekuwa akiniongoza, lakini na kufanya kazi kwa bidii. Ya, kwa hiyo hiyo ndio siri kubwa, kufanya kazi kwa bidii na kumwamini Mungu.
Asante sana jamani, kwa mtazamaji wa Lupogo TV ambaye ndio kwanza umeungana nasi, nipo na profesa mshiriki Theobald Frank. Ni kati ya maprofesa ambao wameufikia uprofesa wakiwa na umri mdogo sana. Maprofesa tumezoea watu wanapata uprofesa wakiwa wazee, lakini yeye amebahatika kupata uprofesa huu akiwa na umri mdogo. Frank, tunajua wewe ni kati ya watu ambao kwanza hutaki kujikweza, hutaki kujipaisha, lakini mtu akifanya vizuri lazima mambo yasemwe. Ninajua Profesa Frank, wewe pia una miradi mikubwa sana ambayo unaiendesha, ambayo ina faida kubwa sana kwa chuo, lakini pia kwa watu ambao wanafaidika nayo. Kuna watu wanasoma PhD kupitia miradi yako ambayo wewe ndo una coordinate. Na kwa mtazamaji tu ambaye unanitazama sasa, moja ya mambo ya kitaaluma au mambo ambayo mwanataaluma anapimwa nayo au anatakiwa ajikite nayo vyuo vikuu, jambo la kwanza ni kufundisha, jambo la pili ni kufanya utafiti, jambo la tatu ni kujihusisha na ushauri wa kitaalamu au tunasema consultants. Lakini pia kuna jambo lingine la kutoa huduma za kijamii, outreach. Tunashauriwa kwamba wanataaluma tujikite katika haya mambo yote, lakini umekuwa ni mtihani mkubwa sana. Wengi sana tunaishia kwenye teaching, kwenye kufundisha, lakini huyu ambaye ninaongea naye hapa, yeye amejitahidi kucheza na hayo mambo yote vizuri. Na maana kwenye kufundisha utamkuta, kwenye utafiti na miradi utamkuta, kwenye kutoa ushauri wa kitaalamu consultants utamkuta, na kutoa huduma kwa jamii utamkuta. Dr. Frank, hebu tuzungumze kuhusu tunajua una mambo mengi, lakini kwa sasa kwa sababu ya muda ninapenda sana uzungumzie kuhusu miradi ambayo kwa Watanzania wewe ndio ni mratibu. Tunajua kuna wanataaluma wachanga ambao wanakusikiliza. Hebu tuambie miradi yako ambayo unairatibu, lakini na jinsi ambavyo uliweza kushinda, kwa sababu unajua kuna hekaheka nyingi za kuomba na baadaye unakuja unashinda. Labda kutupitishe vizuri kwenye miradi yako, lakini kwa jinsi ambavyo ulivyoomba na mpaka ukashinda, huenda pengine tunaweza tukazipata siri au mbinu za kuweza wengine kushinda miradi hii. Na tukumbuke tu kwamba ni watu wachache sana, ni wanataaluma wachache sana ambao wanakuwa na miradi katika hizi vyuo vikuu. Kwa hiyo Chuo Kikuu Mzumbe, mmoja wa vinara ambao wana miradi kadhaa hapo Chuo Kikuu Mzumbe ni profesa mdogo, profesa mshiriki Theobald Frank. Karibu.
Asante sana Lupogo kwa swali zuri sana kuhusiana ni kwa jinsi gani nimeweza kuwa miongoni mwa watu ambao wana miradi ambayo imeleta impact, faida chanya kwa chuo chetu. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza nina miradi mitatu ambayo mimi nina coordinate, miradi mikubwa. Hapa nazungumzia miradi mikubwa, sizungumzii ile miradi midogo. Lakini miradi mikubwa ninayo coordinate nayo miradi mikubwa mitatu. Mradi wa kwanza mkubwa sana ni mradi wa miaka 12 ambao unafadhiliwa na shirika la utafiti la Ujerumani, inaitwa German Research Council na baraza la utafiti la serikali ya Ujerumani. Lakini mradi wa pili, huo mradi tulianza kutekeleza mwaka 2018 na unatarajiwa kuisha mwaka 2030. Kwa hiyo sasa hizi tuko tunamalizia awamu ya pili ya utekelezaji, pia tunajiandaa kuingia kwenye awamu ya tatu ambayo ni awamu ya mwisho. Lakini pia tuna coordinate mradi mwingine wa Erasmus. Huu ni mradi ambao tunaufanya tunaotekeleza kwa pamoja kati ya Chuo Kikuu cha Bonn cha nchini Ujerumani, Chuo Kikuu cha Sokoine na Chuo Kikuu Mzumbe. Huu mradi unasaidia wanataaluma wa Chuo Kikuu cha Mzumbe pamoja na wanafunzi kuweza kupata fursa ya kwenda Chuo Kikuu cha Bonn na kukaa kwa muda. Kwa wanafunzi wanakaa kuanzia wanakaa kwa semester nzima, lakini wanataaluma wanakaa angalau kwa majuma mawili wakifundisha katika Chuo Kikuu cha Bonn. Kwa hiyo huo mradi ni watu wengi, wanataaluma wengi wamekwenda, lakini vile vile na wanafunzi wengi wameweza kupata fursa kwenda nchini Ujerumani. Huo mradi tulianza kuutekeleza mwaka 2020 mpaka 2023 ndio ulikuwa mwisho, lakini nashukuru hivi ninavyozungumza tumepata extension ya phase 2 ambayo itakwenda mpaka mwaka 2026. Na katika utekelezaji wake tunatarajia kupeleka wanafunzi, jumla wanafunzi 9, na tutapeleka wahadhiri wanataaluma 7, na pia tutapeleka administrative staff wafanyakazi waendeshaji angalau watatu.
Mpaka mradi unaisha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mradi ambao utaleta matokeo chanya kwa chuo chetu. Lakini vile vile kuna mradi ambao sasa ndio mpya ambao mimi ndo nausimamia, unaitwa Climate Smart Futures in Rural Tanzania. Huu mradi unafadhiliwa na shirika la maendeleo la Denmark, Danida, ambao kwa Tanzania ni miradi michache sana ambayo ni mchakato mrefu katika kuomba huo mradi, lakini tunashukuru Mungu kwamba tuliweza kupata huo mradi na tunautekeleza kwa pamoja na chuo kikuu cha Copenhagen na Technical University of Denmark. Lakini tunao na wabia wenzetu ambao ni taasisi binafsi. Tuna Tanzania Horticulture Association, tuna vile vile tunao Tanzania Agricultural Research Institute na tuna taasisi moja inaitwa Sanlem ambayo iko based Mbeya. Kwa hiyo hiyo ni mradi ambao naisimamia, lakini vile vile nipo kwenye miradi mingine, si simamii, lakini kwa maana ya kwamba mimi ni mmoja wa watafiti kwenye miradi, kwa mfano mradi wa Foresight Rural kupitia ile P3, lakini nipo kwenye mradi mwingine ambao unaitwa IOB Going Global kupitia tunafanya actionable research kupitia mradi ambao unaitwa Fuatilia Maji. Kwa hiyo ni miradi mikubwa, lakini bado nipo kwenye miradi mingine midogo midogo ya mwaka mmoja ambayo inafadhiliwa na Lipoa, miradi miwili, lakini vile vile chuo kikuu cha Mzumbe kiliweza kutenga budget ambayo vile vile na wewe niweza kupata fund nikafanya utafiti. Kwa hiyo nimekuwa nikiishi kwenye miradi nadhani toka nimetoka PhD sasa hivi takriban miaka 6 iliyopita. Uliniuliza swali moja kwamba ni siri gani ambayo
Kwanza kabla hujaenda kwanza hapo, Dr. Professor Frank bwana, samahani bwana, tushazoea doctor. Professor, kwanza hongera. Unajua wakati profesa unataja kwamba unaratibu miradi mingi, kuna watu wengine wanashindwa hata kupata mradi mmoja, wataishia kufundisha tu. Kwa hiyo kwa kweli wakati mwingine natafakarisha sana, na wakati mwingine ninajaribu, unaweza ukajaribu kufikiria kwamba Profesa Frank ni nani aweze na sisi wengine tushindwe, tuna nini? Yaani sisi tunaoshindwa ni akina nani? Na Profesa Frank ambaye unaweza kuwa na miradi mingi, wewe ni nani? Au wewe labda pengine umeumbwa na Mungu tofauti, eh? Lakini ukikuta kwamba wote tumeumbwa na Mungu mmoja na wote tuna kichwa kimoja. Kwa hiyo nafikiri Profesa Frank unatupa somo kubwa sana kwa sisi ambao tuko chini ndo tunapanda, tumepata PhD hivi karibuni. Tunajifunza pakubwa sana ili tuweze kufuata nyayo zako. Kwa hiyo Profesa, mimi naomba tu kwa niaba ya wanataaluma wenzangu wachanga ambao wanatutazama, usiache kutushika mkono katika mbinu mbalimbali za kuweza kuomba hiyo miradi na kuweza kuipata, kwa sababu kama wewe una miradi zaidi ya miwili mitatu na bado tena wewe ni sehemu ya miradi mingi mingi, naamini inawezekana kabisa. Lakini labda pengine nitoe hongera na kongole za kipekee kwa kaimu makamu mkuu wa chuo Profesa William Mwegoha kwa kuwa na jembe moja kubwa sana, Daktari Frank. Hii ni resource moja mzuri sana. Kwa hiyo nakupa pongezi sana Profesa Mwegoha kwa kuwa na kijana kama huyu hapa ambaye ni Profesa Frank. Tunakuombea kila la heri, Mwenyezi Mungu azidi tu kukupa uzima, uhai na afya njema ili uweze kutusaidia na sisi wengine, walau tu, hata kama sio kufikia hapo basi tukaribie hapo ulipo. Naam, twende sasa kwenye mbinu kwa kifupi. Hii miradi bila shaka kunakuwa na wito wa kutangaza kwamba kuna mradi huu watu waombe, na unajua zile calls zinakuwa ni zina kurasa nyingi sana, inabidi uzisome uzielewe. Huenda pengine ndio hapo watu tunapoachana, maana watu wengi huwa hatupendi kusoma. Mimi sitaki kupreempt, hebu tupatie mbinu ambazo kwako wewe binafsi umekuwa ukizitumia ili kuweza kushinda hiyo miradi mingi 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 sana. Karibu sana Profesa.
Asante sana. Nadhani siri kubwa iliyo nyuma ya kupata hii miradi, kwanza, kitu cha kwanza ni kuwa na commitment. Nadhani kwa Kiswahili ni uthubutu,
Kwenye jitihada.
Jitihada, kuwa na jitihada binafsi, kwa sababu wakati mimi ninafika Chuo Kikuu Mzumbe kilikuwa sio chuo maarufu sana kwa masuala ya miradi. Chuo ilikuwa kwenye transition ya kutoka kwenye ile IDM kuja kwenye university.
IDM kwenda chuo.
Kwa hiyo masuala ya miradi yalikuwa ni mambo ambayo hayajazoeleka sana. Kwa hiyo hata swala zima la mentorship Kwa maana kuwa mentor, sio sisi vijana ndo tumeajiriwa wadogo, hata kuwa mentor ilikuwa hicho kitu hakikuwepo, kwa sababu watu walikuwa wanafanya miradi walikuwa ni wachache, alikuwa ni nadhani Professor Kuzilwa. Kwa hiyo you can imagine alikuwa VC ana majukumu mengi, asingeweza kupata muda wa kuweza kutengeneza vijana wengine ambao wangeweza kuja ku take over pale alipoishia yeye.
Kwa faida ya mtazamaji wa Lupogo TV, Profesa Joseph Kuzilwa ni makamu mkuu wa chuo, ni makamu mkuu wa chuo kikuu Mzumbe mstaafu. Makamu mkuu wa chuo kikuu Mzumbe mstaafu kabla ya Profesa Kusiluka na Profesa Mwegoha, hiki chuo kikuu Mzumbe kilikuwa kinaongozwa na Profesa Joseph Kuzilwa, ndiye ambaye anamzungumzia hapa. Yeye ni kati ya watu ambao aliwakuta nao wakiwa katika nafasi kama yake wakiratibu miradi mbalimbali. Naam, tuendelee Profesa.
Yeah, kwa hiyo baada ya mimi kufika Mzumbe nilikuwa na ile kiu ya kuweza kufika mbali, na nilianza kutafuta watu ambao walikuwa ni senior kwangu ambao waweze kunishika mkono. Kwa hiyo kwenye uandishi kulikuwa watu seniors ambao niliwa IMI kwamba hawa watu wanaweza wakanishika mkono wakaniongoza. Kwa hiyo kwenye uandishi napenda kumshukuru sana daktari mwandamizi Mlisho Malipula.
Okay. Malipula, popote ulipo, heshima kwako. Yuko ndaki ya Dar es Salaam huyu, ni mhadhiri mwandamizi Dr. Malipula, heshima kwako. Najua he is a coming professor.
Yes, yeah, definitely. Dr. Malipula kwa kweli ndiye alikuwa mtu wa kwanza. Mimi nilimfuata nikamwambia mimi ndo nimemaliza chuo masters, of course mimi niliunganisha kutoka bachelor kwenda masters niliunganisha. Kwa hiyo nilipofika hapa at least nilikuwa ninajua hata zile ABC of what you can be a good scholar. Kwa hiyo nilifuata Malipula na pepa yangu ya kwanza nimeandika na Malipula, na pepa ya pili nimeandika na Malipula. Baada ya hapo nikaenda PhD, nikapata scholarship ya kwenda PhD, nikafanya PhD Ujerumani. Kule nadhani kulizidi kunijenga zaidi na kuwa scholar mzuri, kwa sababu nilikuwa ninakutana na professors wakubwa na nakuta wanakuja kuandika miradi pale, ku brainstorm, na mimi nakaa nao pale najifunza na nini. Baada ya kutoka PhD nikawa na rafiki yangu Dr. Mbegaro ambaye naye tulikuwa tunasoma wote. Nilikuwa namwambia daktari, nadhani hizi PhD ili ziweze kuwa PhD inabidi tufanye kitu.
Sawa sawa.
Sasa tukabidi tumtafute Dr. Baizen, sasa hivi ni Professor Molel, akatujaribu kutujenga katika upande wa masuala ya consultants.
Okay. Okay. Heshima kwa Professor Molel, huyu ni saizi ni rasi wa ndaki ya Mbeya.
Yeah, kwa hiyo tukamfuata akanijenga sana kwenye masuala ya consultants. Nimefanya naye sana kazi Professor Molel, lakini kwenye upande wa miradi napenda kumshukuru sana Dr. Msabila. Naye aliniongezea kitu kwa sababu by then naye alikuwa na mradi wa Vril.
Dr. Musabila ni kati ya madaktari ambao nao ni waratibu wa miradi kadhaa. Nafikiri Viliras na ni sehemu na Foresight nadhani sasa hivi, si ndio kama sijakosea?
Hili ndio hiyo Foresight.
Ah, okay. Ni kama imehama kutoka kwenye Vilili imekuja imekuwa Foresight. Heshima kwako Daktari Musabila.
Yeah. Sasa yeah, baada ya kutoka PhD pale nichukue nafasi hii kumshukuru sana Profesa Kusiluka. Profesa Kusiluka aliamini kabisa katika vijana na kuishia tu ku preach kwamba andika miradi, alikuwa vile vile akitupush na kutu encourage. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikikutana na Profesa Kusiluka, alikuwa anani challenge na alikuwa akiniambia based on his own experience ya huko nyuma alivyokuwa amepata miradi na nini. Kwa hiyo na mimi nikawa nimejaribu ku capitalize on what he was advising me mostly.
Jamani, kwa wale ambao hamumfahamu Profesa Kusiluka, Profesa Kusiluka aliwahi kuwa makamu mkuu wa chuo kikuu Mzumbe, ndiye aliyemwachia kijiti Profesa William Mwegoha. Sasa hivi Profesa Kusiluka ni makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dodoma. Heshima kubwa sana Profesa Kusiluka, popote ulipo uko Dodoma.
Yeah, kwa hiyo baada ya pale sasa tulikuwa tunaanza kujaribu jaribu, nadhani ilikuwa ni miaka 2018, basi nikawa ndio kwa kushirikiana na maprofessors wa University of Bonn na Cologne ndio tukawa tumeweza kuandika huu mradi wa CRC. Nadhani ilikuwa ni mojawapo ya project kubwa sana ambayo inatekelezwa Chuo Kikuu Mzumbe, na tunaona imefanya vitu vikubwa hapa Chuo Kikuu Mzumbe. Na sasa ile experience ikanisaidia sasa kuweza sasa na kunipa confidence, oh, kumbe vitu vinawezekana.
Kwa hiyo tukaanza kuandika miradi mingi sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu mpaka hivi sasa kwa kweli ninamshukuru Mungu, lakini nashukuru sana Profesa Kusiluka kwa kweli alifanya kazi kubwa sana kutuonyesha kwamba sisi vijana tunaweza, na kweli kwa wale walikuwa wakimsikiliza Profesa Kusiluka, they can testify this what I'm saying now.
Profesa, watu wengi wanaandika sana, wanaomba miradi lakini hawapati. Unaweza kukuta nimekuwa nahudhuria haya mafunzo ya uandishi, unakuta watu wanatoa uzoefu wao kwamba mimi mpaka nipata mradi wa kushinda ulikuwa ni mradi wa 102. Sasa mpaka unashtuka, mpaka unaogopa. Kwako wewe ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuandika, kukosa na mpaka ukabahatika kupata mradi wako wa kwanza? Hebu tuambie kwa experience yako, lakini hapo pia unaweza ukaunganisha na vitu gani labda pengine kwa kifupi vya kuzingatia tunapopata call, wito wa mradi, tunataka sasa kuandika, labda pengine kwa kiujumla kabisa tunazingatia mambo gani? Najua tutakuhitaji siku nyingine utuweze kutufanyia, kutupa mafunzo kabisa ya kutukalisha darasani na kutuelekeza.
Ya mradi wangu wa kwanza kushinda ni the CRC, the Future Rural Africa, ambao kwa kiasi kikubwa nimeshirikiana na maprofessors ya University of Bonn na University of Cologne, maprofesa wakubwa sana.
Je, kabla ya hapo kuna miradi kadhaa uliandika ukakosa na mingapi kama unakumbuka?
Aha, kabla ya hapo, kabla ya CRC tulikuwa tumejaribu miradi nadhani 2017 tulijaribu kufanya application ya Danida nikiwa mimi na daktari saizi kamishna wa mipango Dr. Milanzi, nikiwa na Dr. Lyakulwa, Mheshimiwa Jaji Ubena. Ya mimi of course niliwaambia bwana kuna hii column, tukatengeneza team, lakini vile vile tulijaribu kwamba kuna grant ambayo ilikuwa inasimamiwa na COSTECH, nadhani ilikuwa ni fedha za NORAD, na yetu tuliomba tukawa pre-qualified lakini tukakosa. Lakini vile vile kuna call nyingine ilikuwa ni call ya UNDP, ilikuwa inasimamiwa na NEMC vile vile. Niandika mimi, nilikuwa na mimi Dr. Mbegalo, lakini tulikuwa tuna marehemu Dr. Mamkwe, tukakosa. Lakini kikubwa of course mnaanza mko timu ya watu wengi, mkikosa watu wengine wanakata tamaa. Sasa lakini nilikuwa nashinda sana hii miradi midogo midogo, hii ya milioni 10, milioni 20, ngapi, nilikuwa nashinda sana. Nilikuwa nikiandika proposal nilikuwa sikosi, nilikuwa naandika. Lakini kikubwa kilichonijengea uzoefu nadhani kusoma kwangu pale University of Bonn, nilisoma kwenye hub ya research. Kwa hiyo na unajua utaratibu wa Ujerumani, most of the professors they become professors wakiwa wame demonstrate their capability kwenye kupull grant. Professorship at the University of Bonn is not a matter of length. Yani kwamba not the matter of publications. Of course publication ni primary requirement, lakini lazima uonyeshe capability kwenye kuweza kupull grant. Kwa hiyo hiyo ilinifanya nilikuwa naona maprofesa wanavyoumiza vichwa kwenye kuna, lakini kingine ambacho nilikigain kutoka pale Bonn ni kwenye team building. Hapa unaonaga zinatoka call, mtu anakuambia count me in, count me in, kila mtu anaonyesha interest pale kwa unapokuwa imetoka, lakini as you move on na ule mchakato watu interest wala zina, kwa sababu ni inahitaji sasa pale inabidi ufanye kazi, inabidi upambane.
Baadaye wanakuachia mtu mmoja tu
Yani pale mnapokuwa call imetoka, kila mtu akiangalia anasema ah, kila mtu ana interest. Unakuta sasa mnapoanza mnakuwa wengi, lakini mnapoanza kumove kwenye ule mchakato mnakuta watu wengine wanalose interest. Kwa hiyo kama kwa mfano kama call ambayo is a very prestigious call in Tanzania, tunapozungumzia Danida ni prestigious call kwa sababu kwanza ina impact kubwa sana kwa taasisi, lakini unaweza ukatengeneza watu wengine kwa sababu sisi tulisoma kwa sababu watu walitengeneza fursa. Kwa hiyo na sisi tuna hilo huo wajibu kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ya juniors wengine kuweza ku take over. Kwa hiyo Danida mimi nikijaribu kukumbuka for the first time, our first submission ilikuwa ni 2017. Tukakosa. 2018 tukakosa. Hatukata tamaa. 2019 we did not submit, tuliandaa proposal na nini, lakini tuka miss deadline kwamba tulikuwa tunajua la saa 6, kumbe ilikuwa saa 6 mchana with our proposals, na tulikuwa tuna partners kutoka vyuo mbalimbali kwa Denmark, wakatuona hatuko serious. 2020 tukarudi tena, lakini sasa hapo unakuwa na watu wengine mkikosa hata ukimwambia tukae tungae hapa ana tena. Can you imagine with Danida ni kwamba ni struggle ambazo zina 2017 only to find we were awarded the grant in 2020 3. So kwa hiyo it's a long process kama nilivyosema pale mwanzo kwamba ni kutokukata tamaa, yani kutokukata tamaa.
Kuto kukata tamaa.
Na mimi nilikuwa nasema, nadhani Lupogo unafahamu, watu tukutana mara nyingi nakwambia mimi nishafanya vitu vyote, lakini ni Danida ndio kitu ambacho kinaniumiza sana, na nashukuru Mungu kwamba this year, last year tulivyojaribu, last year tulikuwa pre-qualified, tukawa invited to submit full proposal, tukasubmit, imeenda mpaka mwisho, tukapata review comments, sababu wanakuwa ni wawili, wale ndio wana decide. Mmoja ame recommend for funding, mwingine akawa na some reservations. Unaletewa uaddress, tuka address na tunaona kabisa kama iko clear, lakini mwishoni tukapata barua kwamba very unfortunate, your project cannot be awarded.
Unaanza kupata ile message "we regret."
We regret.
Mtazamaji wa Lupogo TV, bado niko na profesa mshiriki, profesa kijana kabisa, profesa mdogo sana kupatikana hapa nchini Tanzania, anaitwa Profesa Frank, a well packaged professor, kama ambavyo unaona anaratibu miradi mingi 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 sana. Kwa wewe unayeangalia kama ni mwanataaluma mchanga, tuna mambo mengi sana ya wewe na mimi kujifunza. Lakini nikimalizana na profesa hapa kidogo, kwa kuwa hapa tunapofanya mahojiano haya kuna mmoja wa watu ambao wananufaika na mradi mmojawapo wa Profesa Frank. Tutamhoji mawili matatu, anaitwa Bwana Kitole. Yeye huyu pia ni kati ya watu ambao wanachapisha maandiko yao katika majarida ambayo ni ya juu sana, ni ya viwango vya juu sana. Tutakuwa na dakika 5 na kumhoji ili na yeye aweze kutuambia. Profesa, tunajua wewe una vitu vingi sana vya kuviongea, na kama tulivyosema Lupogo TV tuwezi tukayachukua yote, mengine tutakualika kwenye semina utupe mafunzo kuhusiana na hiki kitu ambacho unakisema, ambacho na kama ulivyosema Profesa Kusiluka alikuwa ni kama vile wimbo wa taifa. Tunashukuru pia na Profesa Mwegoha naye huo wimbo wa taifa amekuwa akituimbia sana, lakini ndio hivyo, wakati mwingine kuimbia wimbo ni kitu kimoja na kupokea wimbo na kufanyia kazi ni kitu kingine.
Kitu kingine.
Profesa Mwegoha, utuvumilie sisi watoto wako, tutafuata tu njia ya Profesa Frank. Profesa Frank, mimi nataka umalizie tu kwa kutuambia, imetoka call, mnatakiwa muandike uandishi upi wa kurespond a certain call ambapo watu mtapata. How do we respond to a certain project, research project call in such a way at the end or finally you win it?
Okay. Asante sana Daktari Lupogo. Cha kwanza, call inapotoka ni kujaribu kuisoma kwa umakini.
Sawa sawa.
Waingereza wanasema you have to internalize it. So inabidi kuisoma uelewe the most basic
Na sio kuskim na kuskani tu. Maana kuna wazee wa kuskim na kuskani.
No. No. You have to understand the basic things, the basic requirements of the call.
Yeah.
Hicho ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo inabidi ujipe muda kusoma na very unfortunately, kama ulivyosema mwanzo, ni kwamba hizi call documents zake ni kubwa.
Kusoma na kuelewa. Yeah, kuelewa ngumu.
Kwa hiyo sababu watu wengi hatupendi ku take trouble ya kusoma. Kwa hiyo mtu akisoma tu akaona peji ya kwanza, anaacha. Kwa hiyo
Zile document zinakuwa kubwa sana.
zina a lot of annexes na kila annex ina maana kubwa sana.
Yeah, sure. Na kila kitu kilichoandikwa kina maana. Kwa hiyo hutakiwi kuruka
Kina maana kubwa, hutaki kuruka, inabidi usome hata kama ni yani regardless of the bulkiness of the document, of the call itself, lazima usome uelewe.
na uelewe.
Ukishasoma ukaelewa, cha kinachofuata sasa ni kuanza kufikiria ni watu gani unaweza katimu nao.
Okay.
Kama tulivyosema, tunajuana sisi wanataaluma, tunafahamiana.
Yupi Lupogo atakuangusha au nimuone nani ambaye tunaweza tukaenda sawa.
Kwa hiyo inabidi sasa uanze kufikiria, okay, hii call nadhani nikiwa na fulani atafiti. Na kwa hiyo it's not a matter of kujaza watu tu, kwa maana ni kwamba call inahitaji watu watano, unatafuta tu no. Lazima kila mtu awe na contribution yake, kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi wa research una encourage sana hizi collaborative research.
Sawa sawa.
Kwa hiyo we are from different backgrounds, different discipline, and we complement each other in terms of perspectives, in terms of even attitudes and perceptions.
Yeah.
Kwa hivyo vitu vyote hivyo vinakuja vina add up kwenye Na ku strengthen your proposal. Kwa hiyo hicho cha kwanza. Cha pili ni commitment. Lazima watu unaowafikiria kuwa nao kwenye timu ni watu ambao wako watu ukiamsha saa 8 za usiku kwamba bwana, kuna idea hapa naona ina crack, tukae tufanye Zoom au tukutane mchana. Mtu kama alikuwa ana appointment zake, labda kuna inabidi aende kwenye harusi, yuko tayari kuachana nazo hizo, akazicancel Akazicancel kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba jambo lenu linakaa sawa.
Appointment zingine ambazo hatuwezi kuzitaja kwenye Lupogo TV.
Hao watu ni watu wa kufikiria sana kwa tena. Lakini cha pili baada ya hapo ni kuanza kwa watu ambao mnaweza mkakaa mkapeana mawazo kwenye timu kwamba okay, the way ninavyoona hii kitu, hii call nadhani tukifanya hivi inaweza ika strengthen our ideas. Yeah, our idea yetu inaweza ikawa feasible. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo ni vya msingi sana. Understanding of the call itself, lakini the team building na commitment ya members.
Team building. Asante sana.
Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana, lakini kitu kingine ni unajua, it's very unfortunate, sisi kwenye academia hatuna ule muda ambao umetengwa kwamba huu muda utakuwa unaandika proposal. Very unfortunate, kuna yani it's very unfortunate to say, lakini kuna muda umetengwa kwamba utakuwa una lecture ukafundishe. You understand that there were core functions, there are three. Research, I mean teaching, this is primary, research and consultants.
Research and projects. Consultant.
Hii teaching is a primary function, si ndio? Ambayo imetengewa muda kabisa. Unajua nina vipindi kuanzia Sunday.
Bwana, hichi kitu umewaza mbali sana, Profesa. Unajua mimi ndo unafanya ning'amue sasa hivi.
Lakini hakuna muda umetengwa kwamba Jumanne utafanya research proposal writing.
Kwa ajili ya research proposal writing.
Hakuna hicho kitu na hakipo kokote pale, hata ukitafuta kwenye structure ya chuo. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni shida sana katika kuandika. Kwa hiyo watu wengi wako loaded na masuala ya, yani they have a lot of workloads. Kwa hiyo kutafuta muda ambao ni specific kwa ajili ya kuhangaika na research imekuwa ni issue na it does haiko considered even though iko reflected kwenye mambo ya operas na nini, lakini huo muda wa kukaa kaandika hadi kwenye data, lakini huo muda ndio kukaa kaandika hizo proposal au kufanya publications upo?
Hadi kwenye charter ipo. Jamani, Lupogo TV viewers, haya ndo ni maneno ya profesa. Unajua Lupogo TV pia tumepata bahati ya kuongea na profesa, na kama ambavyo mnaona contents zake, kwa mfano hii ya kwamba hatujatengewa muda wa kufanya hizi activities nyingine, hizi functions zingine, consultants na research. Kwa kweli mimi nilikuwa sijang'amua, lakini profesa leo umesema. Nafikiri kwa kuwa wadau mbalimbali wanatusikiliza, Wizara ya Elimu inatusikiliza, nafikiri kama tukiona inafaa tunaweza tukalipokea ili tuweze tukafanya jambo la kuweza kuboresha mtaala wetu. Profesa, najua tuna mambo mengi na hatuwezi kumaliza leo, muda wetu unatutupa mkono. Naomba useme jambo, na katika muktadha huu ninafikiri unaweza ukasema neno kwa wanataaluma wachanga nikiwemo mimi mwenyewe. Una lipi la kutuambia ili tuweze kufikia hiyo ngazi ambayo wewe upo, hata kama hatutafikia katika umri mdogo kama wewe, walao siku moja tukaribie tuifikie, lakini hususan tuweze kupita njia ya kwako uliopita. Ni profesa, lakini a well packaged professor. Una miradi mingi, umefanya consultancy nyingi. Hapo kwenye consultancy sijakuchokoza, najua unazo nyingi kwa sababu umekuwa unanishirikisha na ninafahamu, kwa sababu tu ya muda haujaweza kuzitaja, lakini wewe ni kati ya academicians ambao wanazitendea haki zile functions zote tatu: teaching, research and projects pamoja na consultancy inayoambatana na outreach. Tupe neno moja kwa sisi wanataaluma wachanga.
Yeah, mimi najua kila mmoja ana dreams zake. Kila mmoja kwenye akademia au scholar, hamna mtu amekuwa kwenye hii industry, tasnia, kwa bahati mbaya. Ni kutokana na jitihada na juhudi ambazo ameshaziweka, kwa sababu hadi uwe scholar, uwe academia, kuna vigezo ambavyo inabidi uvifikie. Kwa hiyo you are not here by accidental. Kwa hiyo bado naamini kila mtu ana dreams na dreams zake ni kufika katika rank za juu. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni commitment na kujifunza kwa wengine ambao wameshaonyesha njia. Kwa hiyo usijisikie, don't feel shy kuweza kumfata mtu ambaye ni senior kwako aweze kukusaidia.
Kwa kufanya hivyo naamini kabisa kwamba kama msemo maarufu nasema kwamba the sky is our limit.
Yeah, sure.
The sky is our limit. Kwamba kila mtu anaweza akafikia dreams zake endapo atakuwa ana hiyo determination, commitment, na kikubwa on top of that ni discipline. Discipline ya kutunza muda, nidhamu ya kama unafanya unaandika paper uimalize.
Nidhamu ya hali ya juu.
Unajua academician wengi tunaandika, tunakuwa na zile paper ambazo zinaishia njiani, au proposal unaandika au ukiona sasa ile discipline ya kwamba vitu vyako vinafika mwisho, nadhani ni jambo la msingi sana. Kama unaandika proposal, kama umeweka call imeitishwa call, wengi tunaishia njiani. Sasa tukiwa na nidhamu ya kuhakikisha kwamba kitu jambo tuliloanzisha mpaka lifike mwisho, mimi najua tutakuja kufanikiwa. Na kwa sababu it's not something given kwamba unavyoandika lazima upate. No, it's a try and error. Lakini sasa tusiwe disappointed na matokeo ya ambayo tunakuwa tunayapata. Always anayefanya review ni mtu mwingine hakujui, si ndio? Na unapokuwa unaandika haupo kwenye mind yake, si ndio? Kwa hiyo tuwe prepared psychologically kuyapokea na kuyakubali na kuyafanyia kazi matokeo. Tusikatishwe tamaa, tusikate tamaa tunapokumbana na hizo negative results. Isiwe sababu ya kusema kwamba tukarudi kwamba sasa ndio basi tena. No, you retreat, unajipanga upya. Kama nasema kwamba Danida, I started 2017, miaka 6 ndio nimekuja kupata. So kwa hiyo 6 years.
Can you imagine? 6 years.
Kwa hiyo mimi niseme tu ni kwamba wanataaluma wachanga kwamba the sky is the limit. Opportunities are there. Ni wewe mwenyewe umeamua kujibrand kuwa ni mtu wa namna gani. Ukiamua kuwa a real scholar ni kwamba you are uko prepared kwa any feedback. Kama kwenye publications, ukikutana na mtu anayefanya sana publications kwenye journal kubwa, atakwambia hamna mtu anasubmit, utasubmit utapata rejections, outright rejections nyingi kwenye journal nyingi, lakini eventually kuna moja watasema ah, kuna kitu, then utaendelea nao. Lakini ukipata rejection ya kwanza hiyo paper ukaweka pembeni. So mimi kikubwa nachoweza kuwashauri scholars, young scholars, kwanza ni kuhakikisha kwamba ukatishi tamaa na matokeo na feedbacks ambazo kwa umezipata, iwe kwenye kuandika hizi kwenye hizi calls za research grants au kwenye publications. Lakini cha pili ni kuishi ndoto zako, kuhakikisha kwamba wewe unataka kufika wapi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu we are guided by our objectives. At the end ndio inatuguide sisi kwamba mimi nataka niwe nani, nifike hapa lini. Na unasimamia kwenye hilo, hamna mtu kuyumbisha.
Yeah. Kuna
Ukisimamia hilo mtu kuyumbisha utafika tu. Lakini ukikubali kuwa kuyumbishwa na watu dhaifu, unajua kwenye akademia huku tunayumbishwa na watu ambao ni dhaifu.
okay.
Watu dhaifu ndio wanakuwa wana hesitate young scholars kuja. Kwa hiyo hata kama kwenye idara kule mkuu wa idara kama ni dhaifu atakuwa siku zote anahakikisha kwamba je, wadogo popote.
Hamfiki popote.
Lakini ukiwa na mkuu wa idara ambayo ni strong, ambaye ni objective minded, hata utapita, tutaenda. Kwa hiyo ni kusimamia ndoto zako na kusimamia focus yako, unataka ufike wapi.
Asante, asante sana Profesa kwa madini mazuri. Usiache kutushika mkono pale ambapo tutakuwa tunakufuata, tutakuwa tunakusumbua. Najua uko busy na hata leo hii mimi kukupata hapa ni bahati tu. Najua una safari ya kwenda Ubelgiji, sijui utakaa siku ngapi huko. Hivi ni Ubelgiji, safari ya sasa hivi ni Ubelgiji jamani. Jamani, Profesa ratiba yake iko tight sana. Kwa hiyo sisi Lupogo TV tunashukuru sana kwa kupata wasaa huu wa kuongea na profesa, na naamini wewe hususan ambaye una ndoto za kuwa mwanataaluma au wewe mwanataaluma mchanga, nafikiri una kitu cha kujifunza. Mimi ningekuwa mdogo sana ningesema na mimi nikiwa mkubwa nitakuwa kama Profesa Frank. Sasa najikuta mimi na Frank umri tunaendana, sasa nikiwa mkubwa lini? Da. Pana, lakini na mimi nitapambana. Asante sana Lupogo TV viewers kwa kutazama, lakini kama nilivyokuambia tutafunga kipindi hiki kwa kufanya mahojiano na mmoja wa wanufaika wa mmoja wa miradi ambayo anairatibu Dr. Frank. Huyu anaitwa Kitole, ndo tu atakayetufungia kipindi chetu kwa dakika kama 3 au 4. Asante sana Profesa, nakutakia kila la heri.
Asante sana. Nakushukuru sana.
Asante mtazamaji wa Lupogo TV, kama nilivyokuambia, mahojiano ya mimi au Lupogo TV na Profesa mshiriki Frank Theobald yanatamatishwa na mmoja wa wanataaluma ambao ni wanufaika wa mmoja wa miradi ambayo anaisimamia Profesa Frank, na huyu si mwingine ni Kitole. Atajitambulisha mwenyewe vizuri na atatuambia yeye ananufaikaje na mradi gani ambao unakuwa unaratibiwa na Profesa mshiriki Frank Theobald. Karibu sana.
Asante sana.
Naomba ujitambulishe kwanza jina lako, alafu baadaye utuambie wewe ni mnufaika wa mradi upi na unanufaika katika muktadha upi. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Felicia Nendu Kitole. Mimi ni mnufaika wa mradi wa Climate Smart ambao kwa kifupi unaitwa CLIFT. Mradi huu ni wa ushirikiano baina ya vyuo vikuu viwili, Chuo Kikuu Mzumbe pamoja na Chuo Kikuu cha Copenhagen ambacho kipo nchini Denmark. Kwa hiyo mimi ni mwanafunzi ambaye nasoma shahada ya uzamivu PhD, shahada ya uzamivu PhD, ambapo nimesajiliwa chini ya idara ya Soft Development Studies hapa Chuo Kikuu Mzumbe, na kule nchini Denmark nimesajiliwa chini ya idara ya Natural Resource Economics.
PhD. Asante sana. Kwa hiyo labda pengine utueleze mpaka sasa hivi umeshasajiliwa kwenye hiyo shahada ya uzamivu, mpaka sasa hivi mpo kwenye hatua gani sasa? Lakini labda pengine kabla ya tujafika kwenye hatua, hebu niambie mchakato ulikuwaje? Maana najua hapo kuna bila shaka walitangaza nafasi kuomba, hebu tuambie ilikuwaje mpaka ukapata.
Labda nianzie kwenye mchakato. Kwanza mchakato wa sijawahi kuomba PhD mahali kokote pale, ingawa mwaka huu nilikuwa nimeamua kwamba lazima nitasoma PhD, na niliwahi kufanya mawasiliano. Ya kwanza kabisa ilikuwa nimefanya mawasiliano University of Dodoma, nikasema mwaka huu lazima nisome PhD, yani piga huo garagaza, lazima nisome PhD. Kwa hiyo nikawa kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua ni kwamba je, sustainability yangu itakuwaje kwenye malipo, uendelevu wake utakuwaje hiyo PhD, nitasoma kwa muda gani? Lakini baadaye ikaja ikatokea fursa ya huu mradi ambao sasa hivi ambao mimi nimepata ufadhili wake. Ikawa nataka mradi huu uzuri wake ulisema kwamba wanataka jumla wanafunzi 4. Kwa mchakato ulivyoanza iliwalazimu watu wote ambao wanapenda kushiriki kuweza kutuma maombi yao, ambao maombi yao yaliendana na uandishi wa concept note. Kwa mimi kama miongoni mwa watu ambao nilikuwa napenda sana kupata msaada huo, niliomba pia. Katika kuomba tulikuwa wanafunzi wengi bila shaka, na mchakato baadaye ulikuwa karibia wa Afrika nzima, japokuwa zamani michakato kama hii ya miradi ya vyuoni mara nyingi imekuwa ikitokea mradi wa chuoni basi kipaumbele kinapewa kwa wafanyakazi katika taasisi husika, lakini safari hii ilikuwa tofauti. Kwa hiyo watu wengi waliapply hadi wa nje ya Chuo Kikuu cha Mzumbe, watu walikuwa wengi sana. Hatua ya kwanza, namshukuru Mungu, hatua ya kwanza nikapita. Tukaenda hatua ya pili, ambapo hatua ya pili ilikuwa ni hatua ya usaili wa mahojiano. Tukafanya mahojiano. Nakumbuka kwenye mahojiano yangu nilikuwa na jumla ya wasaili wanne katika mahojiano yangu. Walikuwepo wazungu kutoka, walimu kutokea University of Copenhagen watatu na Tanzania mmoja. Kwa hivyo baada ya pale nikapata email kwamba nimepita kwenda kwenye hatua ya pili, ambapo hatua ya tatu sasa inakuwa, ambapo katika hatua ya tatu ilikuwa ni kufanya mtihani ambao tulipewa mtihani. Lakini pia mbali na mtihani huo tulipewa na data. Kwamba unapewa data unatakiwa ufanye analysis. Sasa tukafanya mtihani vizuri na data zile baada ya kupata, kati ya vitu ambavyo nilimshukuru Mungu alipotuma tu data, nikasema yani wazungu wametuma data wameumia. Yani vibaya mno.
Ukazipiga ipasavyo.
Yani kati ya vitu ambavyo namshukuru Mungu ni hapo tu. Yani kana kwamba ni watu ambao wamekuja kwenye upande wako. Yani Mungu anakuamshia kule uliko Ulikolalia yani.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Sasa Kitole, kwanza mimi nakupongeza kwa sababu nimekuwa nakufuatilia, ni mwanataaluma mchanga ambaye unachapisha maandiko yako katika majarida ya kimataifa, Springer, Elsevier, Taylor and Francis. Hongera sana, na hii inatoa hamasa sana kwa vijana wenzako wengine wanataaluma wachanga. Mwishoni, Professor Frank ni role model wa ni ndoto ya role model wa kila mwanataaluma mchanga. Wewe kwa maneno machache unamzungumziaje Professor Frank ambaye ameupata uprofesa akiwa mdogo sana?
Kwanza Professor Frank ni mtu mpambanaji. Ni mtu mpambanaji. Mpambanaji kwa maana ya kwamba is a goal getter. Yani si haweki tu malengo alafu akayaacha malengo, no. Ni mtu ambaye anaseti malengo alafu anayapambania malengo yake. Hicho ni kitu ambacho watu wachache sana wanacho. Watu wengi huseti malengo lakini kuyafikia malengo inakuwa ni tabu. Kwa hiyo yeye ni hicho kitu cha msingi sana. Lakini kitu cha pili ambacho nakikumbuka ni mtu ambaye hapendi kuonewa. Unajua unaweza, nimekutana na watu wengi sana kwenye maisha. Kuna watu ambao wanalizika na kuonewa. Kitu moja kati ya dhambi mbaya sana duniani ni unaonewa alafu unaridhika. Kwa sababu utakapoanza kufanya hivyo maana yake huwezi kuachieve chochote kile kwenye maisha. Lakini kitu cha tatu ambacho unakipenda kwake ni mtu ambaye anasaidia wengine. Nimeona mimi tangu nimemfahamu ni mtu ambaye amekuwa karibu sana, anapenda yani anapenda kujua progress zako na anapenda kuona unasogea mbele. Sio watu wengi wana mioyo ya namna hiyo. Watu wengi kwanza hata kama mafanikio yako hayamharibii kitu yeye, lakini anakuwa na kile kitu ambacho kinamuuma wewe unapokuwa unapiga hatua. Kwa maana unaweza unakuta mimi na publish, lakini kuna mtu mwingine yuko mahala anaumia kwa mimi tu ninapo publish kitu ambacho hakimuongezei wala hakimpunguzii kitu. Kwa hiyo hicho kitu nimejua kuona kwa Professor Theobald. Naona kwa mfano mimi sijawahi kupublish naye. Sijawahi kupublish naye. Lakini nimemfahamu mtu, yani nimepublish na watu wengi, lakini mtu anakuja bwana, hivi ndio tukafanya hivi na hivi na hivi, tukafanya hivi na hivi na hivi. Na kwa mfano mara ya mwisho mimi na yeye tuliwahi kufanya data collection moja, tukakusanya data Mvomero hapa, lakini baadaye tukasema hizi data tuzitumie, tuandae kitu tu publish pamoja. Unaona? Kwa tukazichakata. Mtu anakulipa yani sio sana mtu mwingine anakuambia hem, tafuta data. Anakupa kazi, tafuta data, tuandike hiki. Yani hata ufuatiliaji hakuna. Anataka tu aone matokeo ya kitu ambacho yeye sio sehemu yake. Lakini Professor Theobald kwa kweli amefanya kazi kubwa, ni mhamasishaji, ni mfuatiliaji na ni mtu anapenda kuona wengine wanafanikiwa.
Asante sana Kitole. Mimi ninakuita the very strong young academician, na kwa kitu kimoja tu kwa sasa ambacho wewe Kitole unatisha sana, mimi huwa unanitishia sana katika machapisho yako ambayo unayachapisha katika majarida ya tunaweza kusema majarida ya kutisha, lakini ile kutisha katika hadhi au hali chanya. Kwa hiyo bwana, hongera sana na nakutakia kila laheri katika kukamilisha shahada yako ya uzamivu. Tunaamini utatumia muda mfupi sana kukamilisha shahada ya uzamivu. Mtazamaji wa Lupogo TV, hapo ndo tumetia nanga kiukweli ukweli. Yalikuwa ni mahojiano mazuri sana kati ya Lupogo TV ikiwakilishwa na mimi Daktari Isa Lupogo kutoka hapa hapa Chuo Kikuu Mzumbe na Profesa Frank, lakini baadaye tumemhoji pia mmoja wa mnufaika wa miradi ambayo anairatibu Profesa Frank, profesa mdogo kabisa Chuo Kikuu Mzumbe. Tunakushukuru sana. Sisi tunamwombea Profesa Frank afya njema, lakini pia awe na maisha marefu, kwa sababu kama ambavyo Kitole amesema yeye ni mtu wa kusaidia sana watu. Sasa kama mtu huyu ni potential, ana miradi mingi ambayo inasaidia watu kusoma PhD kama hivyo. Huyu mtu ni mtu muhimu na ni mtu wa kumwombea sana ili aweze kuishi maisha marefu, ili aweze kusaidia wengi. Kwa leo sina la ziada, tunatia nanga, tuonane wakati ujao, na kushukuru sana kwa kutenga muda kutazama Lupogo TV.
Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.